Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa na pia kuhusiana na maandamano ambayo yamefanyika kule Tanzania siku ya leo, ambapo wananchi wamejitokeza kwa wingi kupinga uchaguzi wa siku ya leo. Wananchi badala ya kuingia kwenye uchaguzi kuchagua viongozi wapya na kuchagua rais mpya, badala yake wao waliamua kufunga barabara, wakaamua kusitisha shughuli za upigaji kura wa siku ya leo. Watazamaji wangu, kabla sijaendelea zaidi na kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya, ningependa kwanza nikupeleke kule nchini Tanzania uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, vile ambavyo kumeshuhudiwa maandamano makubwa mpaka sasa hivi nyakati za usiku bado wananchi wanaendelea kuandamana. Na kuna breaking news watazamaji wangu ambazo tunazipata jioni ya leo kutoka kwenye serikali ya Tanzania ya kwamba wametangaza state of emergency. Hii inamaanisha kwamba watazamaji wangu, hakuna mtu yote ambayo anaruhusiwa kutoka kuanzia masaa ya saa 12 kuanzia leo. Hatujui hii state of emergency itakaa kwa siku ngapi, lakini hizo ndio habari ambazo tunazipata ya kwamba ni marufuku kwa Mtanzania yote kuonekana nje baada ya saa 12 jioni. Lakini licha na hiyo amri ambayo imeweza kutolewa siku ya leo na serikali ya Tanzania ni kwamba bado wananchi wanazidi kuandamana mpaka nyakati za usiku. Wamesema enough is enough, ni lazima wapate mageuzi, wapate demokrasia. Wanataka katiba mpya kwa sababu ile katiba ambayo iliyopo sasa hivi haiwapatii wananchi ule uhuru wa kuchagua viongozi ambao wanawataka wao. Unaona hata katika hizi general elections ambazo zimefanyika siku ya leo, mgombea wa kiti cha urais alikuwa ni Mama Suluhu peke yake. Hakuna mtu mwingine, hakuna kiongozi mwingine ambaye alikubaliwa kuingia kwenye huu uchaguzi wa kinyang'anyiro cha urais. Chama cha CCM ndio kimekuwa maarufu, chama cha CCM ndio kimesimama kwenye huu uchaguzi kikiwa peke yake. Hebu jionee vile ambavyo watazamaji wangu siku ya leo mambo yamekuwa na ni nini ambacho hasa kimewashinikiza hawa wa Tanzania ama hawa vijana wa Gen Z kuamua kujitokeza bila kuogopa kudai haki zao na kupinga uchaguzi wa Mama Suluhu siku ya leo. Hebu jionee mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tunataka tume huru ya uchaguzi. Huwezi kuwa candidate na wewe ukachagua supervisor, kitu ambacho hakiwezekaniki. Huwezi ukawa mgombea alafu ukachagua supervisor wa tume. Sisi tunataka tume huru ya uchaguzi ili kila Mtanzania ashiriki kuchagua kiongozi anayemtaka.
Sisi ni Watanzania wapenda haki wa nchi hii. Sisi tumezaliwa katika nchi hii, hatuna nchi nyingine. Kwa hiyo ni kwamba tunapenda uhuru wa maoni, tunapenda kuzuia utekaji, tunapenda uhuru wa vyombo vya habari, pia tunapenda vyama vya siasa vipate uhuru wake. Sisi ni kwamba tunapenda siasa ya Tanzania iwe siasa safi, siasa kama siasa kama aliyotuachia Mwalimu Nyerere. Ni kwamba kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni.
Tunaandamana kwa sababu uchaguzi si wa haki, sababu tuliokuwa tunawataka kwanza hawapo, wameweka watu wao. Isitoshe na viongozi wengine wa vyama wameshikwa. Kwa haki tunayoitaka sisi ndio kama hivi tunaandamana ili tuipate haki kama raia, kama katiba inavyosema. Tumeanza kuandamana hapa, mtu mmoja akapigwa risasi, kapigwa risasi ya kwenye bega ikatokea upande wa pili. Kwa hiyo inafika sehemu mpaka unaanza kuwaza why, yani inakuwaje?
Mimi sijapigwa, lakini nimepigishwa magoti na familia yangu pasipo na sababu na kosa silijui, lakini nimejitetea nikiwa ndani. Jamani, hapa pana amani. Kaambia toka nje, na kama msipotoka nje tutawapigia mimoshi mimoshi, mtoke na mabomu ya machozi kama hivyo mnavyosikia. Kama hivyo mnavyosikia. Hii je, Tanzania sasa yaani Tanzania yetu sasa hivi kwa siku hii ya leo tu ya uchaguzi imekuwa kama tuko Kongo jamani. Haya mambo tumeyazoea kuyasikia Kongo na nchi nyingine, lakini sio Tanzania. Tanzania ni nchi ya amani.
Kwa nini tupigwe risasi na wakati tunaandamana maandamano ya haki? Eh? Kwa nini tupigwe risasi? Kwa hicho kitu sisi tunapinga, na hii issue haiishi leo wala kesho, mpaka ikubalike.
Baada ya kuwa kwenye basi la mwendokasi, dereva naye anaogopa, naye anakuwa nafsi yake, na sisi abiria kila mtu anakuwa nafsi yake. Gari ilizima, milango iligoma kufunguka. Baada ya hapo wananchi wakawa wanaanza kurusha mawe ile gari ya mwendokasi. Wamerusha mawe. Mimi baada ya kuona mawe yanazidi, ikabidi nilale chini ya kiti. Nikajifunika uso wangu na hichi kibegi, jiwe likanirukia usoni, kadunda kwenye begi, kadondoka chini. Ila vile vioo vilivyokuwa vinashuka kutoka juu ndio vikawa vimeniangukia mgongoni, vingine ndo wakati natambaa nimechunika chunika.
Na watazamaji, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo, na mpaka nyakati za usiku unaona bado Watanzania wanazidi kuandamana na wanasema ya kwamba maandamano hayajaisha leo, bado watazidi kujitosa kwenye maandamano, watazidi kudai katiba mpya, watazidi kudai demokrasia, watazidi kupinga uongozi wa kidikteta. Na siku ya leo watazamaji wangu, kuna jambo lingine ambalo limeweza kutokea ambapo wanajeshi pia walikuwa wamejitokeza kwa wingi kwenye haya maandamano kwenye miji tofauti. Ungeona vile ambavyo waandamanaji walikuwa wana uhusiano mzuri na hawa maofisa wa wanajeshi, vile ambavyo walikuwa na uhusiano mzuri na hawa wanajeshi ambao walikuwa pale kuhakikisha kwamba mambo ni shwari. Maofisa wa polisi hawatotumia nguvu zaidi kwa waandamanaji, hakuna watu ambao watapigwa risasi ama kuumizwa na maofisa wa polisi. Kwa hivyo watazamaji wangu, siku ya leo yamekuwa ni maandamano ambayo yamekuwa ni makubwa, maandamano ambayo yamekuwa na wanajeshi wengi, na ni kweli watazamaji wangu wa Tanzania wamekuja kuchoshwa na hii katiba ambayo wamekuwa wakitumia, katiba ambayo haiwapatii uhuru wa wao kuchagua viongozi ambao wanawataka. Ukiona mnawekewa vikwazo, wale wapinzani wa Mama Suluhu hawakuweza kupata nafasi, ile tume huru ya uchaguzi haikuwapatia nafasi ama vyeti vya kugombania hiki kiti cha urais ama kura za uchaguzi wa mwaka wa 2025 ambazo zimefanyika siku ya leo. Lakini watazamaji wangu, huu uchaguzi wa siku ya leo haujakuwa wa amani kama vile ambavyo ilikuwa inatarajiwa, kwa sababu waandamanaji walivuruga kila kitu, wakavamia sehemu za kupiga kura, wakavunja, wakazichoma, na kwa hivyo hata shughuli za usafiri watazamaji wangu zimekuwa ni vigumu sana kusafiri siku ya leo. Hata kuelekea maeneo ya kupiga kura imekuwa ni vigumu kwa baadhi ya Watanzania. Na kwa hivyo watazamaji wangu, sijui maoni yako ni gani? Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule nchini Tanzania, na sijui maoni yako ni gani kuhusiana na ili vuguvugu ama hii revolution ambayo imeanzishwa na Watanzania wakitaka katiba mpya, wakitaka uongozi mpya na wakitaka pia kuondoa katiba ambayo inawafanya wao waongozwe kwa njia ambazo ni za udikteta, katiba ambayo haiwapatii uhuru wa kuchagua viongozi ambao wao wanawataka. Je, unaona watafaulu katika hii revolution yao wameianzisha ama juhudi zao zitagonga mwamba? Na kulingana na vile ambavyo umeona siku ya leo, ni kweli unaona wakiendelea hivi watafaulu kupata kile ambacho wanakitaka? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.